Yo bwana, msanii Harmonize sasa hivi wameweza kurudisha penzi lao ambalo lilikuwa limepotea muda mrefu kati ya yeye na Kajala. Penzi lilikuwa limepotea kwa muda wa miaka 3. Sasa hivi limeweza kurudi sawa. Na kuna huyu chawa mmoja huyu ambaye haeleweki ni chawa ama ni mtu tu wa kufuatilia, ni mdaku mdaku, ni mbea ama ni chawa. Anajulikana kama vile Juma Lokole. Mtazamaji, usione penzi limerudi tu ukaona wamerudi hivi hivi, bali kuna watu wameweza kulipambania penzi lao. Watu wenyewe ni huyu mtu wa kwanza ni Mwijaku, mtu wa pili ni Stan Bakora na mtu wa tatu ni Juma Lokole. Sasa Stan Bakora yeye anasema kwamba yeye aliweza kumuunganisha Harmonize na Kajala ili waweze kurudiana, lakini kwa sasa hakueleza kiundani. Anasema yeye kwa sasa hayuko Tanzania, aliweza kusafiri kiasi, lakini akija atatueleza ni alifanyaje mpaka Kajala akaweza kumrudia Harmonize. Mwijaku naye anasema Mwijaku anasema yeye ndo aliweza alikwenda mpaka nyumbani kwa kina Kajala kumwombea Harmonize msamaha. Hawa watu wana vituko hawa, sijui kama wanatuambia mambo ya kweli ama wanatuambia tu mambo ya uongo. Huyu mwingine huyu ndo ameweza kutueleza kinaga ubaga kuliendaje mpaka Kajala akaweza kumkubali Harmonize. Nitakwenda kuelezea aliyoyazungumza huyu Juma Lokole Mbea, pia anajulikana kama vile chawa huyu. Lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, usikose kusubscribe. Pengine unaangalia video na huja subscribe, kiukweli unaniangusha. Kapate kusubscribe ili tuweze kwenda wote na matukio sambamba. Sasa huyu Juma Lokole anatuambia kwamba waliweza kupatana na Harmonize na Kajala waliweza kupatana pale uwanja wa Samia Cup. Kuna video fulani niliweza kukuwekea kama ambavyo uliona, kuna video fulani pale kwenye Samia Cup. Samia Cup ilikuwa ni ligi fulani ya wasanii tu ilikuwa inaendelea. Sasa pale ndio Kajala alikuwa amekuja kuangalia ile timu ya Marioo. Nikumbuka nimekwambia ilikuwa ni ligi ya wasanii. Sasa Marioo alikuwa na timu yake inajulikana kama vile Bad Nation, na Harmonize ana timu yake inajulikana kama vile Konde Gang FC ama Konde FC. Sasa wakawa wakakutana uwanjani siku moja, mechi zao zikachezwa. Sasa Kajala akawa amekuja kushangilia timu ya Marioo sababu Marioo ndo mkwe wake, akaja kukutana na Harmonize pale. Kikweli Kajala alikuwa hataki kabisa kumsalimia Harmonize, lakini Juma Lokole ndio akamwambia mweze Harmonize msalimie Kajala, hamrudiani bali mnasalimiana tu. Wakaweza kusalimiana pale. Sasa Juma Lokole anatuambia pale ndio mambo yaliweza kupamba moto, pale ndio mambo yaliyoanza kuanzia pale. Msamaha wa Harmonize kukubaliwa ulikuwa pale, sababu kipindi mpira unaendelea Harmonize ilikuwa wamecheza tayari, wako nje. Sasa kuna mpira mwingine ulikuwa unaendelea, timu ya Marioo ilikuwa inacheza. Sasa Marioo huyu Harmonize akawa ametulia nje pale, akaweza kumpigia simu akawa anampigia simu Juma Lokole, akamwambia Juma Lokole, fanya basi mambo niweze kukutana na Kajala leo leo tuweze kuongea, sababu Harmonize anaamini ya kwamba rafiki ya Kajala sana sana alikuwa ni huyu Juma Lokole. Hii story yote ni Juma Lokole ndio anatuelezea mtazamaji, na nukuu tu alichokisema. Sije ukasema wewe mtangazaji mnafiki sana, unaendeleza umbea ambao sio na kueleza chenye ambacho Juma Lokole ametusimulia. Sasa anasema Juma Lokole anatuambia kwamba akaweza kumpigia simu Kajala, akaweza kuongea naye, akamwambia bwana, nenda akamsikilize mzee Konde. Anasema Konde ametembea na wasichana wengi kweli, lakini nyota yake yote iko kwako. Nyota yake nadhani kwako ndo imewekwa. Anasema kila akitembea na wasichana wengine basi anaona kama ni bure tu, lakini kwako ndio anaona kuwa amefika. Yaani Juma Lokole akaongeza udambi udambi pale, akaongeza chumvi yake hadi Kajala akakubali kwenda kuongea na Harmonize. Baada ya Kajala kuongea na Harmonize, kiukweli Harmonize alisema anataka aweze kumsamehe, yani Kajala, yani Harmonize amwambia Kajala aweze kumsamehe na aweze kurudiana.
kwenye penzi lao. Kajala akakubali, lakini akamwambia kuna kigezo kimoja nataka nikupe mpaka uweze kuomba msamaha kwa kile kitu ulichokuwa unataka kumfanyia mtoto wangu kipindi kile cha nyuma, uweze kuomba msamaha kwenye media kubwa. Harmonize akaweza kuomba msamaha kupitia media kubwa ya Millard Ayo pale kuhusiana na swala lile la kutaka kumlagai Paula kimapenzi. Baada ya kuomba msamaha basi mambo yakazidi kurudi vizuri kabisa na Kajala akamkubali Harmonize, na Harmonize tokea hicho kipindi, yani tokea ile Ramadhani ile chungu cha mwisho kabisa, basi wakawa tayari ni wapenzi, lakini siri ilikuwa imejificha tu hapo. Lakini Juma Lokole anasema kibarua kikubwa ilikuwa ni kumwambia Paula aweze kumsamehe Harmonize. Anasema Juma Lokole hicho ndio kilichokuwa ni kibarua kikubwa sana, sababu Paula Kajala alikuwa amekataa kabisa kata kata kumsamehe Harmonize, sababu Paula anasema Harmonize alikuwa ni bwana ya mama yake, alafu alikuwa pia yeye anamtaka ili waweze kufanya mapenzi. Sasa Paula anasema hichi kitu kinafanya aweze kumchukia Harmonize mpaka siku za mwisho. Lakini Juma Lokole anasema aliweza kupambana vilivyo mpaka akaweza kumlainisha Paula Kajala, akamwambia Paula basi hapa haina budi, Harmonize mwenyewe amekiri yeye ndio alikosea kupitia media kubwa Millard Ayo. Mtazamaji ameweza kuongea na kumaanisha ukiongea pale kila mtu anakuona chenye unachoongea. Sasa Juma Lokole akamwambia Paula Kajala, Harmonize sasa hivi ameweza kutubu kupitia media kubwa ya Millard Ayo. Sasa kila mtu ameshajua alikosea na yeye mwenyewe amekiri alikosea, inabidi uweze kumsamehe ili mambo mengine yaweze kwenda mbele, sababu huwezi ukajenga chuki mpaka milele. Sasa Paula pale akawa hana budi, akaweza kumsikiza Juma Lokole na hata pia kumsamehe huyu Nyadundo, wenyewe wanamuita Nyadundo, wengine wanamuita Chitoholi Boy ama Konde Boy aka Harmonize. Harmonize akaweza kusamehewa na Paula, na kule kwa Kajala pia akasamehewa na mambo yakawa mazuri kabisa, yakaanzia hapa. Ndio maana hata kwenye birthday hii ya Amara ambaye ndo mjukuu wa Kajala, akaweza Harmonize akaweza kupata mwaliko, na aliweza kualikwa na Kajala na pia akaweza kualikwa na huyu Paula mwenyewe. Mtazamaji, aliongea hapo ni Juma Lokole, ndio story yake ilikuwa na nukuu naweza kuelezea. Sasa sijui kama huyu Juma Lokole ametudanganya ama ametuelezea kitu sahihi. Kama unaona ya kwamba Juma Lokole ametuambia kitu sahihi, basi niandikie pale kwa comment section, niandikie pale Juma ameongea ukweli. Ila kama unaona Juma ametuzengua, basi niandikie pale kwa comment section kuwa Juma ametuzengua.